Kwamba kipindi ambacho Mariamu anampaka Yesu mafuta na kumfuta miguu yake kwa kutumia nywele zake, Lazaro alikuwa hawezi. Nini maana ya kwamba hawezi? Manake alikuwa na udhaifu fulani. Alikuwa anashindwa kufanya majukumu yake kwa sababu ya udhaifu ambao ulikuwa katika mwili wake. Ulimpelekea akawa hawezi kutimiza majukumu yake. Yamkini hawezi labda hata kutembea. Alikuwa mgonjwa. Ndio maana ya kwamba Lazaro alikuwa hawezi.
He was sick.
Kwa kipindi ambacho Lazaro hawezi, ndugu yake Mariamu alikuwa anafanya tendo la imani kwa Yesu Kristo la kumfuta miguu kwa nywele zake na kumpaka marham, marashi. Tendo hili lilikuwa ni la imani, yeye alikuwa analifanya pasipo kujua, lakini alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Na yale marham au marashi ambayo Mariamu alikuwa anampaka Yesu yalikuwa ni ya thamani sana. Lakini kwa sababu alijua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ana uthamani mkubwa sana,
He has a great value.
ngoja nimpake mafuta haya,
Let me apply oil.
mafuta ya thamani mno.
Valuable oil.
Na kwa sababu yalikuwa ya thamani, ilipelekea wanafunzi wake Yesu.
And because it was valuable, it led to the disciples.
Wakati mwingine pale ambapo unajikuta unataka kufanya jambo kwa mtu wa Mungu, alafu wengine wanakuambia kwa nini unafanya?
You want to do something to the man of God and other people stop you from doing that.
Kwa nini ufanye?
Why are you doing that?
Kwa nini upelekee prophet?
Why should you take it to the prophet?
Au kwa nini ufanye kwa prophet?
Or why should you do to the prophet?
Wengine wanazuia.
Other people limit you.
Lakini wanafunzi wa Yesu wakawa wanajaribu kumzuia kwamba hapana, kwa
The disciples of Jesus tried to stop her.
nini anaharibu mafuta haya ya thamani?
Why is she destroying this valuable oil?
Haya mafuta tungeenda kuuza tungepata fedha haya.
We could have sold this oil and get money.
Kwa hiyo wakawa wanajiangalia wao.
They were looking at themselves.
Huyu Mariamu alikuwa analipa fadhila kwa kile ambacho Mungu alimtendea,
But Mariam was paying for the price for what God did to her.
kwa sababu ni mwanamke ambaye alitolewa mapepo mengi mno. Alikuwa attacked na evil spirit wengi sana.
She was attacked with roho chafu.
Alikuwa kahaba.
She was a prostitute.
Kwa hiyo alipokutana na Yesu, Yesu akamdeliver, akamweka huru, akaanza kumtumikia.
When she met with Jesus, Jesus delivered her and she became free.
Maana yake
That means
fedha ambayo aliipata alipokuwa anafanya kazi kule,
the money that she got when she was working there,
akaigeuza ifanye kazi kwa ajili ya huduma.
she turned it to work for the ministry.
Kwa hiyo alipokuwa anafanya vile, wanafunzi wakawa Yesu akawaambia, nyinyi hamjui analolifanya huyu mwanamke,
Jesus Christ told them, you do not know what this woman is doing.
lakini anafanya haya kwa ajili ya kuniandaa.
She's doing so to prepare me.
Anazungumza lugha ya imani.
She was speaking a language of faith.
Anafanya kwa ajili ya kuniandaa.
She's doing all this to prepare me.
Kwamba mtu anapokuwa amelala anapakwa marashi.
When a person is dead, is applied oil.
Kwa maana yake alikuwa ni maandalizi ya yeye katika kifo chake.
It was a preparation for him to his death.
Kwa sasa wakati huyu Mariamu anayafanya haya, Lazaro alikuwa hawezi. Okay, mstari wa 3. Basi wale maumbu ambao ni Mariamu na Martha sasa wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Bwana,
Lord,
yule yeye umpendaye hawezi.
the friend that you love is ill.
Mstari wa 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ugonjwa huu sio wa mauti.
This illness is not to finish Lazarus.
Maana yake tayari anajua kwamba mauti inakwenda kuchukua nafasi.
He already knew that death is going to take place.
Hello?
Hello?
Mpaka anasema kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, ila ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa, jambo hili limepaswa kutokea.
Until he said that this illness is not of death, but so that the Son of God can be glorified, this thing has to happen.
Sasa mwingine anaweza akasema, kumbe kama ilikuwa hivyo basi hata leo mtu anaweza akaumwa
Another person can say, even today a person can get sick or can die so that God can be glorified.
au akalala ili basi Mungu apate kutukuzwa. No, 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 no.
Hapana.
Hiyo ilikuwa ni wakati ule.
That was during that time.
Alikuwa anajidhihirisha yeye ni nani.
He was revealing himself who he was.
Ilimpasa kuyafanya yale ili kudhihirisha yeye ni nani, kama ilivyoandikwa hapa.
He had to do so so that to reveal what he was, as the way it is written here.
Tayari alishadhihirishwa, tayari dunia ilishajua yeye ni nani na amewaweka kina nani.
He was already revealed. The world already know who is he and what people has he kept.
Kwa haihitajiki tena kwa ajili ya mwana wa Mungu au mtu ambaye anamjua yeye eti aumwe au afe kwa ajili ya kumdhihirisha Kristo.
A son of God or a person who knows God to be sick or to die so that to reveal Christ.
No, no, no.
Hapana.
Sio wakati huu.
Not at this time.
Ukiwa wewe tayari ni mwana wa Mungu, naomba unisikize vizuri.
If you're already a child of God, remember the scripture says,
Kumbuka hapa maandiko yanasema hivi. Yanasema hivi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Ni utukufu kwa Mungu ili mwana wa Mungu atukuzwe. Maana yake ambaye anapatwa na udhaifu au na ugonjwa ili utukufu uende kwa Mungu, mwana atukuzwe.
that means the one who gets with sickness or illness, so that glory to go to God,
Maanake siye mwana, mwana hawezi kupata huo.
the child to be glorified.
Sijui kama hapa naeleweka. Ugonjwa unatokea kwa asiye mwana ili mwana atukuzwe.
Illness gets to a person who is not a child of God, so that the child of God can be glorified.
Come on. Mwone teacher mara hii tu. Alo, naomba unielewe vizuri. Ugonjwa unatokea kwa asiye mwana.
Sickness occurs to a person who is not a child of God.
Lengo ni nini?
What's the purpose?
Mwana atukuzwe.
So that the child of God can be glorified.
Anaumwa asiye mwana ili anapokuja kwa mwana, baba amtukuze mwana.
The person who gets sick is not a child of God. So that when he comes to the child of God, the father to glorify the child.
Aya, sema lugha ya imani.
A language of faith.
Ili mwana, manake lazaro hakuwa mwana wakati huo, hakuwa mwana wa Mungu.
Lazarus was not a child of God during that time.
Lazaro hakuwa mtoto wa Mungu.
He was not a child of God.
Kwa sababu hakuwa mtoto wa Mungu, ilimpasa kupitia yeye aje kwa mwana wa Mungu.
Because he was not a child of God, he had to pass through that so that he can come to be a child of God.
Come on. Acha wa duniani waje kwako wewe mwana wa Mungu.
Let the people of the world come to you, a child of God.
Acha waumwe alafu waje kwako wewe mwana wa Mungu.
Let them get sick and then they come to you, a child of God.
Come on, come on, come on, come on. Kwa usiseme kwamba naumwa.
Do not say that I'm sick.
Wewe tayari ni mwana wa Mungu, alafu useme naumwa au napitia udhaifu ili kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
You're already a child of God. And then you say that I'm sick or I'm passing through weakness so that God can be glorified.
Acha wasiomjua, acha ambao sio wana wa Mungu wayapate hayo ili waje kwako wewe mwana wa Mungu, Mungu apate utukufu, wewe upate kutukuzwa.
No. Let the people who do not know God, the ones who are not the people of God, to get that so that they can come to you, a child of God, so that God can be glorified.
Yesu aliomba, alisema, Baba, wakati umekwisha kufika, mtukuze mwanao, mwanao akutukuze wewe. Utukufu ule ulionipa mimi nimewapa wao. Manake sifa zile zangu na wao pia. Manake kama ambavyo natukuzwa mimi na wao pia watukuzwe.
As the way I'm glorified, let them be glorified also.
Kwa ajili ya mwana wa Mungu atukuzwe ambaye ni wewe, watu wasifu, watu waseme, hey, huyu ana Mungu.
For the child of God to be glorified.
Huyu ni mtoto wa Mungu, hakika huyu ni mwana wa Mungu, hakika huyu ana Mungu ndani yake.
For people to say that indeed you have God in you.
Atakuja mtu ambaye sio mwana wa Mungu anaumwa, ili wewe useme hey, ugonjwa out, apone, wewe upate kutukuzwa. Wangapi wamenielewa? Hello.
Hello.
Anasema naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, kwa sababu tayari kashajua kwamba mauti imemkamata. Akasema bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Kwa huo nini? Kwa huo nini?
Ugonjwa.
Ugonjwa. Sasa iweje tena wewe mwana wa Mungu tena afu upate ugonjwa useme nani atukuzwe sasa?
How comes a child of God to get sick? Who to be glorified?
Ili nani atukuzwe?
For who to be glorified?
Hello? Ili nani atukuzwe?
For who to be glorified?
Sababu wagonjwa wanapata wagonjwa ili mwana wa Mungu atukuzwe.
Sick people get sickness so that the child of God can be glorified.
Hello.
Hello.
Okay, wangapi wao ni wanajijua kwamba wao ni wana wa Mungu?
How many of you knows that the child of God?
Wao wanajua kwamba wao ni wana wa Mungu.
How many of you knows that they're the child of God?
Ikiwa ni mwana wa Mungu unapaswa kutukuzwa.
If you're a child of God, you have to be glorified.
Unapaswa kutukuzwa.
You have to be glorified.
Unapaswa kutukuzwa na nani?
Who to glorify you?
Yes.
By the ones who are not child of God.
Wasio wana wa Mungu wanatakiwa be proud.
Jivunie.
Wasio wana wa Mungu wanatakiwa wakutukuze wewe, na wanapokuja usije ukasema no, anatakiwa kutukuzwa Mungu.
The ones who are not child of God have to glorify you.
No, hata wewe unatakiwa kutukuzwa, hata wewe.
You also have to be glorified.
Ili mradi ni mwana.
As long as you're a child,
Tayari ipo guaranteed wewe kutukuzwa.
you're already guaranteed to be glorified as the way your father is being glorified.
Kama vile baba yako ambavyo anatukuzwa. Yesu asema Baba unitukuze mimi. Sio mimi tu, na wao pia.
Father, glorify me, not me only, but them also.
Na wao pia.
But them also.
No. Okay? Na Yesu aliposikia alisema ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Kwa huo. Sasa sio wewe mwana wa Mungu upate acha wao ambao sio wana wa Mungu.
Not you, the child of God, to get sickness. Let those who are not people of God, not you.
Sio wewe. Okay? Mstari wa 5. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro, aliwapenda. Mstari wa 8, basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kashaambiwa kwamba Lazaro mgonjwa hawezi, manake yupo kitandani, manake wakati wowote ule.
He was already told that Lazarus is sick. He's on bed. Anytime.
Bwana mkubwa, tumekupa taarifa, njoo bwana. Alipopewa taarifa akawaambia tu wanafunzi wake
When he was informed, he told his disciples, this illness is not for death.
kwamba ugonjwa huu sio wa mauti. Kwamba anajua kwamba Lazaro analala, anajua kwamba ugonjwa ili, lakini ili kulala kwake ugonjwa umempata ili alale afe, lengo mwana wa Mungu hapa nitukuzwe. Come on.
He got sick so that he can die and so that the child of God to be glorified.
Kwa sababu unapomtukuza mwana wa Mungu utukufu unaenda kwa Baba.
When you glorify the child of God, the glory goes to the Father.
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Baada ya kuambia akakaa siku mbili bila kwenda, alishapiga hesabu kwamba huu ugonjwa utakapokuja utakaa kwenye mwili wa Lazaro kwa siku kadhaa alafu atalala.
After telling them, he stayed 2 days.
Kwa hiyo hakutaka kwenda kabla hajalala.
He did not want to go before death.
Maana anasema akakaa siku mbili.
He stayed 2 days.
Du. Anasema na Yesu, okay, basi mstari wa 6, basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Alikuwa anajua anachokifanya.
He knew what he was doing.
Sometimes you can call prophet or you can ask a prophet
Wakati mwingine unaweza ukampigia prophet au unaweza ukamuuliza prophet
issue yote, alafu
any matter and then
akwambia wait,
akakwambia subiri,
au akakaa kimya tu.
or he stays quiet.
Kwa nini? Kwa sababu
Why? Because
kila kitu kinakuwa kinabeba kusudi.
everything has a purpose.
Yesu akakaa siku mbili pale pale.
Jesus stayed 2 more days.
Mstari wa 7, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudini tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nao unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Mstari wa 10, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Mstari wa 11, aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia akawaambia. Aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia. Main point iko hapa. Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Our friend Lazarus has fallen asleep, but I'm leaving to wake him up.
Rafiki yetu Lazaro amelala, amelala.
Our friend Lazarus has fallen asleep.
Angalia hiyo lugha, amelala.
Has fallen asleep.
Wangapi wanalala hapa?
How many of you fall asleep?
Wangapi huwa wanalala? Wangapi wamelala sasa? Kuna watu wamelala, muone.
How many of you fall asleep?
Akasema rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nimua.
Our friend Lazarus has fallen asleep, but I'm leaving to wake him up.
Sasa hii lugha ilikuwa ni lugha ya imani.
This language is the language of faith,
Alafu wanafunzi wakawa hawajaelewa.
and the disciples did not understand.
Najuaje kwamba hawakuelewa? Angalia majibu yao.
How can I know that they did not understand? Look at what they answered.
Mstari wa 8, mstari wa 9, mstari wa 10, mstari wa 11. Aliyasema hayo kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Mstari wa 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
If he has fallen asleep, he will get well.
Hawakujua kwamba mwenzao anamaanisha mauti.
They did not know that Jesus meant death.
Hawakuijua kwa sababu ilikuwa ni lugha ya imani, kwao ilikuwa ni ngeni.
They did not know because it was the language of faith.
Wakasema, Bwana, ikiwa amelala atapona. Mstari wa 13. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Kwa nini hawakuelewa? Kwa nini walidhani tofauti na vile ambavyo yeye amedhani? Kwa sababu ya walishindwa kuielewa lugha ya imani.
Why didn't they understand? Because they failed to understand the language of faith.
Mstari wa 14, basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa.
Lazarus has died.
15, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko. Mstari wa 15 kwa pamoja wote tusome. Soma, soma, soma. Angalia, nami nafurahi, lakini kufurahi kwangu ni kwa ajili yenu nyie, kwamba sikuwepo kule, kwamba kutokuwepo kwangu kule sio kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya Lazaro, bali kwa ajili yenu nyie. Hebu angalia hii statement.
It was for your sake.
Kutokuwepo kwangu kule kwa Lazaro kipindi chote akiwa anaumwa hadi anakufa, sikuwepo kule kulikuwa kuna sababu, na sababu yenyewe ni kwa ajili yenu nyinyi.
Me not being there. I wasn't there for a reason. And the reason it is for your sake.
Nyinyi ndio sababu.
You are the reason.
Nyinyi ndio sababu sikuwepo kule.
You are the reason I wasn't there.
Nyinyi ndio sababu.
You are the reason.
Ni kwa sababu yenu nyie. Mstari wa 15.
It was for your sake.
1, 2, 3, soma, soma, soma. Nami nafurahi kwa ajili yenu, kwamba sikuwapo huko, Lengo mpate kuamini, kwa sababu ningekuwa kule mngedhani ya kwamba nimetengeneza story.
Ningekuwa kule mngeshindwa kuamini, mngedhani ya kwamba jambo hili ni jambo la kutengeneza.
If I was there, you could not believe.
Lakini nimekuwa nanyi, habari ikaja ya ugonjwa wa Lazaro.
But I was with you, and the information came of the sickness of Lazarus.
Sikwenda, habari ikaja ya umauti wake.
I didn't go there. And the information came of his death.
Sasa muamini katika lile ambalo ninakwenda kulifanya, maana nimesema nakwenda kumwamsha.
Now, believe in what I'm going to do. Because I said I'm going to awaken him.
Unapoona master anazungumza statement kama hii, maana yake kulikuwa kuna ugumu, kulikuwa kuna shida kwenye kumwamini.
When you see the master speaking such a statement, there was hardship in believing.
Sijui kama naeleweka.
Am I well understood?
Unapoona master ameitoa hii kauli, hii statement kwamba sikuwepo kule kwa ajili yenu
When you see that the master has given this statement, I wasn't there for your sake,
ili mpate kuamini, maana yake kulikuwa kuna shida.
so that you can get to believe.
Alikuwa anaishi nao, anatembea nao, lakini sometime walikuwa hawamwamini.
It means there was a problem. They did not believe him at times.
Maana yake hata katika hili wasingemwamini.
Even in this, they could not believe him.
Sasa kwa sababu ya kuwasaidia ilibidi asiende kule, lengo ni wao.
So that he can help them,
Ai.
he had to remain behind for their sake.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, kwa sababu ningekuwepo kule msingeamini.
If I was there, you could not believe.
No. Lakini na twendeni kwake.
But let's go to him.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Then Thomas, who was called the twin,
Hebu compare statement iliyopita na statement hii ya Tomaso.
compare these two statements.
Yesu anasema sikuwepo kule ili mpate kuamini.
Jesus said, I wasn't there so that you can believe.
Alafu anawaambia twendeni, alafu anatokea mwanafunzi anasema haya twendeni na sisi ili tupate kufa naye.
And then he says, let's go. A disciple comes and says, let us go so that we can die together with him.
Maana yake nini? Anaamini wanaenda kufa kule, kwa sababu Yesu anatafutwa na Wayahudi, amekoswakoswa mara nyingi kupigwa mawe.
He believed that he's going to die.
Kwa hiyo yeye anaamini kwamba anapoenda kule ndio wanakwenda kufa naye. Tomaso bwana. Tomaso huyu kiboko huyu. Huyu si alitaka kuonyeshwa mashimo ya misumari? Tomaso si ndio huyu unamwenzie Filipo sijui. Sasa baba utuonyeshe baba tu yatutosha. Kaambia Filipo, mmekuwa nami siku zote usinijue. Okay. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Mstari wa 17, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini apata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Tayari watu wana taarifa. Tayari watu wana taarifa kwamba Lazaro amekufa, wamekuja kwa ajili ya faraja. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Nani alikaa miguuni mwa Yesu Kristo? Mariamu, eh? Hivi unaona nani ya Mariamu ilivyo, eh? Tabia ya Mariamu, eh?
Do you see the behavior of Mary?
Kule Martha alikuwa anahangaika na upishi, Mariamu akakaa miguuni.
There Martha was.
Hapa tena Martha amemkimbilia Master. Yeye Mariamu kakaa wapi?
Mary stayed at home.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakaomwomba Mungu, Mungu atakupa. Mstari 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
I am the resurrection and the life.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
I am the resurrection and life.
Kumbuka Yesu Kristo alipokuja, alipopokea Roho Mtakatifu,
When Jesus Christ came, when he received the Holy Spirit,
yani alikuwa sometimes ana operate kama mwana, Sometimes anaoperate kama baba, sometimes anaoperate kama Holy Spirit.
He operated as a child, and at times as a father, and at times as the Holy Spirit.
Anaoperate kama baba, anaoperate kama mwana, anaoperate kama msaidizi.
He operated as a father, as a child, and as a helper.
Hizo level tatu zote Yesu alizioperate alipokuwa hapa.
All these three levels, Jesus Christ operated them.
Ndio maana wanafunzi walipomwambia tuonyeshe Baba, akasema, maanake pale ni Baba alikuwa anazungumza. Aliposema Filipo, nimekuwa nanyi siku zote msinijue.
I have been with you all these days, and you could not know me.
Hii kauli imekuja baada ya kuambiwa tuonyeshe Baba.
This statement came after being told to show them the Father.
Maanake ni Baba sasa anazungumza kwamba nimekuwa nanyi siku zote msinijue.
I was with you all these days. How could you not know me?
Sio inaeleweka? Sio inaeleweka?
Am I understood?
Maanake ni Baba sasa amejitokeza kwamba I am.
It means the Father has revealed himself. Kwamba mimi.
Ukimwona mwana umemuona Baba.
If you see the child, you've seen the Father.
Kwa hiyo that unit, that unit,
Huo muunganiko, huo muunganiko.
that Trinity maanake ilikuwepo hapa duniani. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wote kwa pamoja. Alikuwepo. Alikuwepo Baba, alikuwepo Mwana, alikuwepo Roho.
The Father was there, the child was there.
Kwa hiyo kuna wakati sasa hapa anasema mimi, Yesu akamwambia, mstari wa 25, Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
I am the resurrection and life.
Anaposema mimi ndimi huo ufufuo, tunaposoma Warumi sura 8 mstari wa 11 inasemaje?
When he says this,
Ikiwa roho wake aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu. Kwa aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu ni nani? Manake mwenye uwezo, mwenye power ya kufufua ni nani? Roho. Halo?
hello, hello.
Halo? Ikiwa roho wake aliyemfufua Yesu Kristo
If his spirit, the one who raised Jesus Christ from death, lives in you.
kutoka katika wafu anakaa ndani yenu. Fungua Warumi. Ikiwa roho wake aliyemfufua, roho wake nani? Roho wake Baba, roho wake Mungu aliyemfufua Yesu. Manake the spirit that quickens. It is the spirit. Hey. Warumi 8:11. Alafu maandiko anasema roho. Unajua Yesu alikuwa anaongea parable sana. Anasema kwenye Yohana 6:63 anasema roho ndiyo itiayo mwili.
Oh.
Maana alikuwa anasema when you see me in this body there is spirit. I am spirit living in this body.
Unaponiona kwenye mwili huu, mimi ni roho, naishi kwenye huu mwili.
Mtu ni roho, ana nafsi na anaishi kwenye mwili.
A person is a spirit. He lives in a body.
Mwili ni lijumba. Anasema roho ndiyo itiayo mwili nguvu. Kwa maana nyingine roho ndiyo ambayo inaufufua mwili.
The spirit awakens the body.
Mwili wake ulikufa kaburini, ila roho yake haikufa. Come on. Hello.
Hello.
Mwili ulikufa ila roho haikufa.
His body died, but his spirit was alive.
Spirit haikufa. Haifi. Kwa spirit ikauisha tena nini? Mwili.
The spirit awakened the body
Kwa sababu alikuwepo amekamilika, Baba, Mwana, Roho.
because there was a complete combination.
Trinity ilikuwa inafanya kazi kwenye ulimwengu. Kwa sasa okay, tutasoma hapo Warumi 8:11. Tuliposoma hapa Yohana 11:25 anasema mimi ndimi huo ufufuo na, manake this is Holy Spirit.
Huyu ni Roho Mtakatifu.
Kwa sababu Roho Mungu ndiye anayefufua. Okay, Warumi 8:11 tusome. Warumi 8:11, 1 2 3, soma soma Ikiwa maana yake ipo roho ambayo ilimfufua Yesu.
There was a spirit that awakened Jesus.
Hello.
Hello.
Ipo nini? Roho.
There was a spirit,
Kuna roho ambayo ilimtoa Yesu kaburini. Nini hiyo? Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit.
Ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu.
The spirit of the one who raised Jesus from the dead.
Soma hapo. Inasema lakini anakaa ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake nini? Mwili wako hata unapokuwa katika hali ya kufa, kwa sababu kuna roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yako, kwa sababu anakaa ndani yako. Maana yake hata mwili wako unapotaka kuingia katika umauti, huyo roho atauisha. Ndio maana mimi siwezi kufa.
That's why I cannot die.
Sasa wengine, listen, hii wanaichukulia baadaye. It's true
Ni kweli that it is later on
kwamba baadaye kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ataiuisha miili yote ya waliolala,
that the Holy Spirit, who is God, will awaken all bodies of the dead people.
wataamka.
They will rise up.
Lakini atakayefanya hiyo shughuli ndio huyo huyo ambaye tayari hivi sasa yuko ndani yako, tayari sasa anaishi ndani yako.
But the one who will do that activity is the same one who is inside you right now.
Maanake lile ambalo atalifanya miaka kadhaa baadaye anaweza kulifanya hata sasa hivi, kwa sababu tayari anaishi ndani yako, yupo ndani yako, ndio huyo huyo, hatabadilika, ndio huyo huyo.
What he will do in other years that come, he can do it even now because he lives in you. He is in you. He is the very same. He won't change.
Ndio maana hata sasa hivi mwili unapotaka kuingia katika namna, kwa sababu yupo ndani, anauambia hey, no, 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 wake up,
And that's why even now, when the body wants to die, because he's inside, it tells it to wake up. Amka.
be quickened, be revived. Kaya, sema kaya, be revived, come to life.
Kaya. Rudi kwenye maisha.
Ndio maana mimi siwezi kufa, nitasema na nitasema, kwa sababu huyo huyo atakayemfufua wafu baadaye ndio huyo.
That's why I cannot die. I'll say and say. Because the one who wakes the dead people is the one who is in me.
Hebu angalieni, angalieni andiko lilivyo wazi. Ikiwa roho wake aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu anaishi ndani yenu, maanake tayari anaishi ndani yenu.
He lives in you already.
Kwa hiyo sasa, okay, turudi pale Yohana. Yesu aliposema mimi ndimi huo ufufuo na uzima, kwa maana yake amebadilika, anazungumza kwa niaba ya huyo roho anayefufua. Naeleweka? Naeleweka vizuri? Anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
I am the resurrection and the life.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
The person who believes in me, even though he dies, will live.
Wapo ambao wamekufa, wamelala, lakini wanaishi.
They are there who have died, but they live.
Wamekufa katika dunia, wameamka katika roho, wanaendelea kuishi. Hello?
Hello?
Ila ni wale ambao walimwamini Kristo, ambao hawakumwamini wamelala.
They are only those who believed in Christ. The ones who didn't believe in him, they have died.
Wamelala.
They have died.
Kuamka kwao mpaka wakati huo. Sijui kama naeleweka.
Am I understood?
Ambao walimwamini Kristo
The ones who believed in Christ
waliokufa wameamka.
and died, they have awakened.
Baada ya kulala tu wakaamshwa.
After dying, they got awake.
Manake wamebadilishwa. Ni swala la kubadilika.
It's a matter of being changed.
Miili yao imebaki makaburini.
Their body are still in the tombs.
Miili yao imebaki makaburini.
They're still there on the tomb.
Ila roho zao
But their spirit are awakened.
ziko huko. Wapo huko wanaenjoy.
They are there enjoying
Kwa sababu walimwamini Yesu Kristo.
because they believed in Jesus Christ.
Ajapokufa atakuwa anaishi. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo anapokufa anaishi.
Anyone who believes in Christ, when he dies, he lives.
Anakufa duniani, anaishi katika roho.
He lives in spirit.
Ila miili yao ya damu na nyama hii inabaki kaburini.
But its body, this flesh body, remain in the tomb.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Inabaki wapi?
They remain in the tomb.
Kaburini. Inasubiria wakati wa kuuishwa.
They wait for the time to be resurrected.
Maandiko yanasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 kwamba ni sharti huu uharibikao uvae kuto kuharibika. Kwa sasa ule wakati ule utakapofika, wakati ule wale ambao wamelala,
When the time will come, the ones who have died,
ambao wameondoka kwenye hii dunia, miili yao imebaki kwenye kaburi.
they have gone away out of this world, and their bodies are still in the tomb.
Sasa roho zile roho wao kama roho, halo, wao kama roho pasipokuwa na hii miili ya kibinadamu, maanake wana miili ya kimbingu, watakuja watairudia miili yao.
Those spirits, them as spirits, them as spirits without their bodies, they'll come back to their bodies.
Halo, sijui Inaeleweka?
Am I understood?
Watairudia miili yao makaburini.
They'll come back to their bodies.
Ndio maana maandiko yanasema makaburi yatapasuka kama ambavyo ilishatokea alipofufuka Yesu Kristo. Makaburi yalifanya nini? Afu watakatifu wakaamka. Maana kina Daudi waliamka. Waliamka kina Daudi, waliamka kina Ibrahim papa.
Abraham woken up.
Iliamka, waliamka.
They rose up again.
Kwa ile sasa, ile ilikuwa ni first fruit, sema first fruit.
Matunda ya mwanzo.
Yalikuwa ni matunda ya mwanzo, kwa sababu ni sharti kuhani yoyote apeleke dhabihu.
Those were the first fruit.
Yeye alipaingia, ili kupaingia patakatifu pasipofanywa kwa namna ya mikono, lazima aende na dhabihu.
For him to enter in the holy place, he had to take the fruits.
Halo.
Hello.
Yohana sura ya 11 mstari wa 26. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa hata milele. Ya kwanza anasema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Huyo wa kwanza. Yupo ambaye ananiamini, lakini anaamini katika kulala, anaamini katika kufa. Sawa, atakufa, lakini atakapokufa ataendelea kuishi.
He will still live.
Ataondoka katika dunia, ataishi katika nini? Katika ulimwengu wa roho.
He will live in spiritual life.
Lakini kuna hawa wengine. Hawa wengine anasema naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
But there are these other people. Everyone who lives and believes in me will never die.
Kaya baraba kasuka dia la kusha dia maangroste igra hafla agrestigara mangrosto ukatalaba agrestia. Wapo ambao hawatakufa hata milele.
They're the ones who won't die forever.
Mimi hapa mmoja wapo.
I am one of them.
Ukatae ukubali, shauri yako.
Believe it or not.
Ukatae ukubali, wewe tu.
Accept it or not. It's only you.
Hello.
Hello?
Kwa hiyo okay, nini nakizungumza? Okay. Tuangalie hapa. Mstari wa 27. Akamwambia, je, unayasadiki hayo? Kwa issue ipo kwenye kusadiki, unayasadiki hayo?
Do you believe that?
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Anaulizwa, unasadiki kwa habari ya kufa, ya kutokufa?
He's asked that, do you believe in not dying?
Maana nimekwambia kwamba atakayeniamini akifa ataishi, lakini wapo ambao wanaendelea kuishi na wataniamini hawatakufa kabisa.
I'm telling you, the one who believes me, when he dies, will live. And they're the ones who still live without dying.
Wapo watakaokufa na wapo ambao hawatakufa kabisa hata milele.
They're the ones who will die, and there are other ones who won't die forever.
Je, unaamini? Yeye anajibu habari nyingine.
Do you believe in that? He answers another matter.
Anajibu habari, anasema nasadiki, lakini angalia anasadiki nini?
He says that I believe.
Hasemi nasadiki yes kwamba kuna yes watakaokufa wataisha na watakao kuamini hawatakufa kabisa. Yeye anajibu kitu kingine. Yeye anasema naam Bwana. Akasema, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amesadiki kwamba yeye ndiye Kristo, lakini je, Kristo kaongea habari ya nini? Hello?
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 Ni sawa sana leo hii nikwambie, Bwana mwanangu, unaweza ukaishi bila kuumwa wala kuugua, inawezekana kabisa.
My child, you can live without getting sick.
Unaweza kufanikiwa, inawezekana kabisa.
You can prosper, it is possible.
Unaweza ukaishi mpaka unyakuo usife, alafu nakwambia, je, unasadiki?
You can live till rapture. And I ask you, do you believe?
Unaniambia nasadiki, yes nasadiki kwamba wewe ni prophet wa Mungu, Mungu amekutumia, anakutumia kweli kweli.
You answer me that yes, I believe that you are a prophet of God and God uses you indeed.
Sawa, Mungu ananitumia, niliyokuambia umeyasadiki?
Yes, God used me, but do you believe what I've told you?
Hello?
Hello?
Ya, kwa hiyo swala liko hapo. Okay. Mstari 28, naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alipokuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi walipokuwa hapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu angalikufa. Vile vile naye anasema. Sasa 33, basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni. Aliugua rohoni, aliugua rohoni, aliugua rohoni, aliugua rohoni.
He was greatly troubled. He was greatly troubled. He was greatly troubled.
Maandiko anasema ukisoma Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia katika madhaifu yetu. Maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini hutuombea kwa kuugua. Huyu ni nani? Hello? Hello? Maana anasema akaugua. Maana hii position ilikuwa ya nani? Holy Spirit.
Roho Mtakatifu. Niliwaambia kwamba Roho wa Mungu ndiye ambaye anafufua. Maana hapa kuna jambo linatakiwa litokee la kufufua. It's Holy Spirit ambaye anatakiwa kuhusika hapa.
Ni Roho Mtakatifu that has to be concerned here.
Roho Mtakatifu mwenye kufufua
The Holy Spirit, the one who raises up, is the one who
ndiye mwenye kuugua. Hutuombea kwa namna ya kuugua. Kwa kule kuugua kwa Yesu ilikuwa ni kuomba.
prays for us in groaning.
Aya! Aya! Wao wanaona anagugumia, anaugua.
They saw him groaning,
Kumbe Holy Spirit anaandaa mazingira ya Lazaro kuamka.
but the Holy Spirit was preparing an environment of Lazarus to wake up.
Hello?
Hello?
Okay. Akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Wakaanza kusimanga. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe, mtu yuko kaburini siku 4. Ai. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Glory to God.
Amen.
Sasa kwa sababu Yesu aliinua macho juu akaomba,
Because Jesus raised his eyes up and prayed,
basi tunadhani kwamba kuinua macho juu na kuomba ni fashion au ni principle fulani.
so we think that it's a fashion or it's a principle. No.
Yeye kuinua macho juu,
Him raising his eyes up.
kumbuka, ujue iko hivi, ni muhimu sana kulichunguza neno.
Remember, it is this way. It is very important to meditate on the word of God.
Tayari tunaposoma Yohana ile sura ya 14, anawaambia kwamba mmekuwa nami siku zote hamnijui.
You have been with me all these days and you don't know me.
Ukimwona Baba, ukimwona Mwana, umemwona nani?
If you see the child, you have seen the Father.
Maanake Baba yupo ndani ya Mwana. Hello?
It means Father is inside the child.
Hello? Maanake kama Baba yupo ndani ya Mwana na Roho Mtakatifu alimshukia, nimesema Trinity yote ilikuwepo duniani.
If the Father is inside the child and the Holy Spirit was upon him,
Maanake huko mbinguni mnakokuita nyinyi mbinguni, maanake alibaki nani sasa?
the completeness was in the world. Who remained in heaven?
Alibaki nani?
Who remained there?
Maanake walibaki malaika, na sio malaika wote, wengine walishuka kwa sababu popote alipo Mungu malaika wapo.
It means angels remained there. Wherever God is, angels are there.
Kumbuka alipokuwa anafunga kule,
Remember when he was fasting?
maandiko yasema alipomaliza malaika wakaja akamhudumia.
The scripture says, when he finished, the angels came to him.
Kwa hiyo kama Baba alikuwa ndani ya Mwana, manake mbinguni hakukuwa na mtu, wala hakukuwa na sehemu nyingine mbinguni, bali dunia ndio ilikuwa mbingu.
If the Father was inside the child, it means in heaven there was no one.
Hello?
That means the world was the heaven.
Hello?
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 Dunia ndio ilikuwa mbingu. Kwa nini? Kwa sababu sehemu yote ambayo inamcontain Mungu ni mbingu.
The world was the heaven. Why? Because anywhere that contains God, it is heaven.
Principle ya Mungu anakaa mbinguni. Hello?
The principle of God, he only lives in heaven.
Yaani Mungu anakaa mbinguni.
God only lives in heaven.
Popote pale ambapo Mungu anakaa panaitwa mbingu, ni mbinguni.
Where God stays, it's heaven.
Kwa Mungu alipokuja duniani hapa, maana dunia iligeuka ikawa mbingu.
When God came here, it means the world changed to heaven.
Ay, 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 ay. Maarifa.
Knowledge.
Sasa anapo inua macho yake juu,
Now, when he raises his eyes up,
leo hii pia watu wanaona kama vile kwamba ili Mungu akusikie lazima kuinua macho, wakidhani ya kwamba Mungu yuko juu.
today people see that if God has to hear you, you have to raise up your eyes, thinking that God is there up.
Wanasahau kwamba Mungu yuko ndani.
They forget that God is in them.
Hello?
Hello?
Sema lugha ya imani.
A language of faith.
Okay, tumalizie. Chukua Biblia yako, fungua Yoeli. Fungua Yoeli sura 3.
Open up the book of Joel.
Yoeli 3:10.
Amini tumefika eh? 1, 2, 3, tusome, soma, soma. Yafueni majembe yenu yawe panga. Ai. Ehe, endelea. Na miundu yenu iwe mikuki. Ehe. I love that. Aliye dhaifu na aseme mimi ni.
The weak man must say, I am strong.
Aliye dhaifu aseme,
The weak man must say,
wanangu, hebu sema lugha ya imani.
a language of faith.
Lugha ya imani huwa siku zote haitamki madhaifu. No, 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 no.
A language of faith does not speak weakness.
Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
The one who is weak should say, I am strong.
Manake vile ambavyo unajiona kwamba vile ulivyo, hautaki kusema vile ulivyo, sema tofauti na vile ambavyo unaona.
The way you see yourself, you shouldn't say the way you see it yourself. Speak it different as the way you see.
Manake aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima.
The one who is sick should say that I'm well.
Manake kama Mungu amesema hivyo, manake Mungu anataka kuona hilo linafanyika.
If God has said that, then God wants this to be done.
Manake Mungu anapendezwa na hilo.
God is pleased by this.
Sio dhaifu asema mimi ni dhaifu. Sio mgonjwa anasema mimi ni mgonjwa. Sema kuna hali fulani unapitia, sema mimi sina kitu, sina fedha, sina hela. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
The one who is weak must say, I'm strong.
Imeandikwa haijaandikwa?
It is written, imeandikwa.
Hiyo ndio lugha ya imani.
That is the language of faith.
Lugha ya imani siku zote inakili positive.
The language of faith always speaks positive.
Lugha ya imani siku zote inakili ushindi.
Always declares victory.
Angalia Yesu aliposema Lazaro amelala lakini nakwenda kumwamsha. Ai, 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 ai.
Lazarus has fallen asleep, but I'm going to awaken him.
Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
The one who is weak must say that I'm strong.
Ambaye hawezi aseme mimi ninaweza.
The one who is unable must say that I'm able.
Halo.
Hello.
Halo. Ambaye hana ndoa anaweza kusema naiona ndoa yangu, mimi nina ndoa.
Hello. The one who is not married should say that I'm married already.
Come on.
I see my marriage.
Mimi ni tajiri.
I am rich.
Mimi sio maskini.
I am not poor.
Mimi nina uzima.
I have life.
Mimi nina maisha mazuri.
I have a good life.
Mimi nina ndinga, nina magari. Yes, I'm driving, man.
I have cars. I am driving. Naendesha magari.
Hello.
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 Lugha ya imani siku zote inatamka ushindi.
A language of faith always. It speaks about victory.
Lugha ya imani haitamki madhaifu.
It does not speak about weakness.
Lugha ya imani haitamki kushindwa.
It does not speak failure.
Lugha ya imani haioni madhaifu bali inaona ushindi.
It doesn't see weakness.
Hello.
It sees victory.
Lugha ya imani ina macho na macho yake ni ushindi.
A language of faith has highs, and its highs is victory.
Wangapi wamenielewa?
How many of you understand?
Okay.